Yeah.
Woza.
Episode next man with Jasper. Spoken.
Utamu.
Spoken what?
Spoken word.
Nasikia urao.
Mimi sisikii urao,
Nasikia urao.
Nasikia
nasikia utamu.
Umesema spoken what?
urao, nasikia di. Jana kwanga spoken word. Usikize mistari zake.
Okay, umeona ma lines mimi.
Okay, usha identify kama spoken word.
Mu andika tu poetry.
Artist.
Hujaandika poet, unaona? Na so I know.
Where can we find your poets?
Like you know when someone like Future sees a potential, I can spot it.
Shash, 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 shash,
Can I sign you?
Hebu acha buda.
shash, yeah, shash.
Hiyo kiki hiyo ya platform hiyo.
Wacha, wacha. No, no.
Tuliacha.
Can I sign you in my okay,
No.
Tuliacha.
sign?
Labda signature ama autograph.
Ah.
Okay, autograph naweza.
Ama kuonyesha signs and symptoms of a disease.
Signs.
Acha
Wow.
Jua ni mgonjwa akili. Asante. Director, tuendelee tu.
oh, umeshapata sasa unanitukana kwa platform yangu Jasper.
Bastard.
Siwezi kutuka mimi.
Bastard.
Na kutuka mimi siwezi kutuka mzee.
Unanitukana. Unanitukana.
Ikitoshea kivae basi.
So mimi nikija kuna notice mimi ndo fake friend. Kuna hiyo tu feeling fulani ya kujuanga wewe ni fake friend bro.
Sidhani kama ni fake. Okay.
Haujui feeling. Unajua feeling ya kuwa fake friend? Nakuuliza swali, unataka kuongea nini?
Mimi nishaikuwa fake friend.
Huyu boys. Shatoka kwake, ishakuja kwangu bana, unataka kuongea nini?
Bado unakuwa na ujinga like specify, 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 be specific.
Like ushaikuwa na ile feeling ya kuwa kisikia kana kwanga fake friend when I need him is not there.
Umeanza gani? Niggas gay.
Unapata ah ah.
Umeanza gani ati nini nini?
Lakini ukisema when you need me I'm not there, sio ni entitlement.
Eh.
Sasa sinaona
Yeah.
Juu buda, si mi
Ni
Zii.
kama ni best yako,
ukweli.
Zii, sasa entitlement aje?
kama ni best yako nafaa kushow up na nafaa nijue nafaa kushow up. Si wewe uniambi, si wewe unihitaji ati sasa ukuwe needy.
Sikuwa needy Jasper.
Ni
Sikuwa je nasema nini?
Kuna kunihitaji na kuna kuwa needy mzee. Hebu specify unamaanisha nini?
Uta nini? Ulimi itakuwa ngumu.
Tropical,
Hebu be specific.
Hebu specify in what terms?
So like okay. Nyinyi ni mamuri wangu.
Ehe.
Like Jasper yo. Niko kwa ngori man, unaweza tokea Monday.
Ngori ni kumaanisha nikutumia 200.
Ngori
Hii 200 aikaa.
Ile Unajua kuna ile wewe ni murio wangu na kuna ile tunajuana wewe si boys wangu. Alafu kuna watu wanajifanyanga just because tunajuana.
Hapo kuna levels.
Buda, urafiki, umorio ni intentionality. Na intentionality inamaanisha nini? Time. Buda, time. Si tujuane leo juu si ni maboys na tunanga mambo mingi, alafu kesho nadai nikute kwa ngori kama nani?
Ah, brother. Wewe ni nani?
Ati tunajuana miezi 2 ama tufanya projects miezi 2.
Lakini si imeshatosha tulikuwa Mamorio.
Wewe ni nani wewe? Unajua niko na miaka ngapi?
Sijui.
Sorry.
Exactly. Unajua tulia.
Lakini 200 bro, nataka kujua hadi miaka 200 bro.
Miezi mbili, miezi mbili bedheni inaweza kuwa lampatani kila siku.
Okay, sasa nikujua so 200 unataka kuninyima juu ya miaka yako sijui.
Okay, 200, okay, unaweza okolewa kulingana na friendship yenu mali imefika.
Zii, tokea. Pull up. Mimi acha nikwambie.
Kwa nini mbona ni pull up?
But kuna different levels of friendship.
Exactly.
Kuna entitlement na kuna fake friend. But mimi na feeling kama kuna kitu kama fake friend.
Si ni no friends at all. Wewe si rafiki yangu.
Like
Fake friend like ni kama kuwa kama nini kunguni.
Hiyo si fakeness.
Kazi ni
kuongea vitu za maana, anaanza kuongea vitu zinamsumbua kwa nyumba.
Z Z Z Z. Like fake friend. Like fake friend.
Like ako yani
Wewe unaongelea kuhusu
Ama fake friend.
ushaipata
parasitism.
Parasitism, yeah, like fake friend. Hiyo inaweza apply hapo.
Hiyo si fake friend.
Hiyo ni
Wewe ni kupe tu,
hiyo si nikupe
wewe ni
wewe ni fukara tu.
bro.
Wewe uko hapo, yani mimi ni means to an end.
Yani wewe
Mimi kwako, you are just a means to an end.
like
Najua niko kwako juu unakuwa na kichele.
bas.
Niko kwako juu wewe ni fala na naweza kuomba 500 anytime na nikudanganya na unitumie.
Na unaweza utanijenga tu eh.
Naweza kuja kwako nikwambie cheki, si nivae hizi nguo zako ama si unijenge keja, si nifanye hizo vitu kwa sababu kuna tunapata kutoka kwako.
Sasa ni una point point.
Sasa ni boys zinakaa yani nazifeel tu hata sasa kuongea juu nasikia ni moto ni moto ni moto yani.
Ati zina nini zina Ehe.
Ni hayo tu.
Haya sawa, haya sawa. Ah, fake friend.
So acha nikushow.
Hebu ambia watu fake friend ni nini?
There's nothing like fake friend. Ila feeling hii hujajua level yako ya place huyo msee amekuplace.
Support your point.
Amekuweka.
Hujakubali tu wewe ni fala.
Like hata si juu hujakubali juu maybe hujui.
Aha.
Like mimi nafikiria Skylar ni mori wangu. Like this guy is my bro.
Wewe ndio umefikiria, mimi sijui hivyo.
Sasa wewe kumbe uko na bro. Mimi sasa wewe Pablo ndo bro yako.
Na huja communicate pia kwa sababu kuna ufala wengine pia hucommunicate. Mimi nataka ukuwe best yangu.
Communication.
Lakini
Okay, sasa nikuulize. Okay, acha
Hata hii kitu ni kali.
kwa hii. So okay.
I have to ask you.
Nikaa dating. Like sasa nikasema kuja. Jasper utakuwa best yangu Jasper.
si utakuwa best yangu. Na wacha, unajua tuna romanticize.
Si ku romanticize, usifanye romantic.
Sawa.
Juu kila kitu unalinganisha na msichana.
Ah.
Unalinganisha sijui na nini.
Sasa huyu boys amekuja kutukana kwa hii podcast yetu, bro.
Acha ufukara. Hiyo ni akili ya
Kuja kutuanisha.
Oh, acha kunishika bro.
kipuzi.
Unatufanya tukae unafanya tukae kama maimbi sense huku.
Acha kunishika bro. Huyu hatujasoma yetu nini?
Hiyo ni akili ya kipuzi.
Acha kuongea na sisi. So nilikuwa nakushow huyu jamaa si bro yetu.
Akili ya kipuzi sana.
Amekuja kutukana hapa.
Unakuja kusheni kwa nini yetu man?
Mimi nale two facts.
Tabu tumtoe. Basi gani bro?
Zile na hivi hiyo ndio mimi ni mori wake, ndio maana namwambia ukweli.
Huyu babu umekuja na huyu boys. Huyu jamaa sasa kumuona hapa tena. Acha nikwambie, yeah.
Unaona ukweli ni Buda, there is no way, no, hakuna siku hata moja dunia iishe ama isiishe, kutoka mwanzo wa dunia hadi mwisho, hakuna siku hata moja relationship ya mwanaume boy to boy na itawahi relationship ya boy to boy itawahi linganishwa ama itawahi kuwa in the same point ya weighing scale na ya boy girl,
Na boy girl wa ni kweli
Na boyga.
haitawahi,
haitawa.
Never flex.
kwa sababu connections zetu
Hii inakuwa true love.
connective na hata huyu akiact.
Like
Nakupata, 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 nakupata. Usiweze kujitetea na
But sasa unaona sisi tumeharibu nini? Tumeharibu, tunaishi in a very beautiful time and interesting time yenyewe. You can't just say anything. Maneno zingine mzee unaweza kuwa nakwambia tu roho safi. For example, hata nitumie hii tawabo, lakini hata niwaambie tu kweli.
huyu ndio itambo.
Na unaona ukweli?
Huyu ndio kinakuwa kinafanya gangster.
Unaona ukweli ni ukienda tu hoteli ya Kikosti, msichana atakwambia ni aje? Nikuletea soda na glass ama na mrija. Akili yako ni mami tabu.
Take it.
sisi hata I'm innocent.
Yes, sasa wewe nini?
I ain't doing anything. I'm looking at you. Is it, oh, mfanya makosa?
Hey, namwangalia hey.
Sikia, Darren anasema ati tumia tu straw. Lakini ni ati ukienda Kikuyu land atakwambia na Kikuyu. Ukienda mahali ameenda atakwambia lugha ya mazoea. Ukienda kwa Ulaya atakupatia tu na story ya Kiingereza.
Yeah, ni kweli.
So wewe acha tune tu akili kidogo na ukam back sasa to essence ya mimi nikikwambia buda, jamii, by the way, traits zako zi unibamba.
Yeah.
Kivipi? Place unaelekea. Unaona vile unajitumanga, unafanyanga hii na hii na hii, hii inanibamba na ndio maana nataka kuwa best yako. Kwa sababu ya nini? Naweza taka kujua unafanyanga hizi vitu aje. So una get, nataka kuwa boys wako.
Ah, wagwa, nakupata, nakupata, nakupata.
Nikikwambia hivyo inamaanisha ni aje?
Na sasa nataka kuset boundary sasa.
Time ndio hii. Shika hii. Akili unaanza kutumia sasa.
Huyu boys nakushongia, huyu boys best yangu.
Si ati.
Sasa sikia, sasa point moja
And that's why just my love, unaona?
So unaona boundary.
Tunasikia sasa, tunasikia bro, nilikuwa na kushow mental.
Set Skylark, set boundary ya naweza kam kwako, una expect nikikuja kwako juu nilicommunicate my interest.
boundaries ya.
Mimi na wewe sijawahi kuambia ama sijai act like. Kwa saa ingine si lazima nikwambie. Saa ingine lazima naweza kuonyesha signs yenye naweza kuwa tu consistent uko na by the way boys ni consistent.
Ah. Ah, huyu boys.
Na wewe pia ureciprocate uko ni aje buda. Umekuwa ukikam na umekuwa ukikam, hata mimi nita show up venye na the same weight. Lakini sisi sasa hii side nyingine yenye unasema huyu jamaa alisema hakunanga fake friend ni kwa sababu mimi sijatambua ama sija realize by the way unajua Skylar tu hata tunapatananga tu time ya chakula. Or rather tunapatananga time ya anataka tukipatana lazima tulewe.
Sherehe matanga.
Kuna hao marafiki like tukipatananga lazima tulewe.
Yani kweli.
Tukipatananga ama nikiona namba ya huyu boys ananipigia 200.
Lazima kuwa na wasichana. Ah, mambo ya wasichana.
So 30. Ni kuna kadem fulani.
Eh, 30.
Unaona? Mimi kuna jamaa alikuwa anikopanga pesa. Yaani pesa ya ufala. Pesa ati 25, nitumie 40, nitumie 30.
Okay, wewe mtumie. Wewe kasi, wewe mtumie. Wewe ako njaa. Acha avute sigara.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Hata nikwambie kuna mwanaume kama mwanaume kuna levels zenye ni kaa ku date down. Unaona ukianza kukidate msichana ako na akili. Alafu all of a sudden upatana na like usikie challenge na ushuke mahali udema ku challenge. Hivyo ndo unaanza ka safari yako ya kwenda chini.
Nakupata, nakupata.
Akili yako level zako zinaanza kushuka. Kwa ujue from creation wasichana wanakuanga support system.
Eh.
Yeye ni akusaidie, yeye ni mtu wa kusaidia. So
Facts after facts, facts after facts, facts after facts.
ni kitu. So wewe unarusha hii kitu, wewe uko hapo, unajua wasichana ni kazi yao ni kukula jeki. Unaona vile unataka kutoa spare?
Yeah.
Ni lazima uinue gari ndio uchange
Eh, utoe mguu.
Ni nini?
spare.
Yeah.
So wasichana wanakaanga hivyo. Kazi yao ni ku make life efficient. Efficient. Na ndio maana wao ndio wasema powerful sana.
Sasa
Back to history ya wewe fake friend.
kwanza tuingie kwanza kwa hiyo dem afu turudi kwa fake friends.
Aya, rudisha hiyo.
How is girl supposed to be that, like una feeling msichana anakusupport aje? Juu mi literally mimi, as for me, like it's either I don't give a fuck about how women support me or rather my girlfriend, or me was notice. Tanyumiza.
Uliza tena, uliza tena. Wewe unafikiria aje?
Uliza nguvu.
Wewe unafeel aje kuhusu wasichana?
Like una feel msichana anakusupporting aje?
Skylar.
Okay, hiyo time ushai date and ukafeel ushai ukafeel huyu msichana nyaye hapa ni support. Like niambie.
Support. Unaweza supportiwa financially, unaweza supportiwa emotionally, unaweza supportiwa spiritually, pia physically unaweza supportiwa.
Yeah.
Acha sasa ni down.
Ah,
Nataka ku build on whatever he said.
Oh.
Tuanze physically. Si ndio?
Physical. Ngono.
Sana ngono. Hiyo is the least important of the most important things.
Wacha nikuambie, wacha niguze hapo kwanza.
Sikia. Tulia nimalize alafu
Wacha, I won't cut you short.
tulia.
Pin on it.
weka tu kapina hapo alafu ndo nikwambie it's the least important of the most important things. Inamaanisha aje? 10 important things, ngono is number 10.
Nakupata.
Yeah.
So kwa sababu hiyo ni kitu direct, like hiyo ni exchange. Si ati yeye anakusupport ama buda. Mimi si have sex na mimi. Like si ati, na pia si ati unanipatianga naenda nayo home alafu nakuja nakurudishia. Ni it takes two to tango. Unacheki? It takes two
Ni nipe nikupe.
Hapa niko nimefinya
exactly.
Nipe nikupe.
red. Oh, tuko on.
It takes two to tango.
Nipe nikupe. Yeah.
So ukisema physically, ucha msipaka kwambie ni aje. Unajua by the way babe na naweza tukafanya zoezi pamoja. As compared to just papa akuja kwambie future by the nataka tupige zoezi pamoja. Buda, unaweza postpone for next like tutapatana 2030 bado tutafanya zoezi.
Ati kwa April. Acha tuanze May tu.
But
Acha tuanze tu May.
tarehe moja first May.
Fuck. May ni katikati ya mwaka.
But
Wa.
Fanya kitu kwanza.
tuanze next year.
Wacha tuanze tu hiyo August.
Wacha
Hiyo.
Cheki, unaona 31st. Tupige sherehe vizuri. Alafu kutoka date 1 hatukunywi tena, hatufanyi, tutaishi
Bas.
tujipe miezi kama 6.
exact, tutaishi kufanya hivyo. But msupa wako akwambia babe, naona kesho nataka unipe. Buda, it doesn't come twice.
Nakupata.
Hapo hapo. Hiyo ni physical. Mentally hapa hivi. Umsupa ni manzi yako. Una feeling kila time unataka kumpeleka out, unataka kumfanyia tu vitu, kumfanyia tu vitu. Unajua hiyo ndio inafanya unatoka hapo unajituma, unafikiria by the way naweza shoot podcast, by the way ule jamaa anaweza suluhisha ile shida, by the way naweza fanya hivi, makosa tu akuzalie. Amekupea another reason ya kufikiria ngai by the way.
Kujituma.
Hey, kuna alafu ingine tu motivation nakwambia babe, leo najua hujapata.
Kuna mkidi.
Kesho wewe usiogope, Mungu yu. Akuja tu akuprayia akwambia babe, hiyo sasa tunaingia mental na emotional. Akuja tu akuprayia. Uingie tu kwa nyumba bila na ukiwa nayo una feel the same thing. Udem atapika, atakaa tu na wewe na hatawahi kufanya you feel inferior. Between you and success, trust you me, it's not even 10 years. It only takes an opportunity because your mind is sober.
Okay, kuna wasichana kaa huku Kenya.
Hata unajua hata mimi
Like Jasper ni kana anaongea in fantasy, like anaongea something he wants.
Siko fantasy world.
like hata mimi na feel niko like we kweli mpaka
Like is there somebody like that? Really?
Siko fantasy world.
nimeshtuka manze.
Siko fantasy world kwa sababu ya nini? Sisi ndio tulikuja before wasichana. Tulicreatiwa before wasichana. So nani nafaa kuset precedence? Ni type ya nani? Acha nikuulize, ukisema msichana ni type ya nani? Yangu ama ni yako? Unasemanga she's my type, si ndio?
Yeah, she's not your type.
So what is your type? What is your type? Who are you ndio ikuwe type yako?
Okay, kwa kitu kingine nilikuwa nimesikianga naweza nini kuhusu Jasper?
We hiyo nime learn kitu.
Naweza nini? Naweza hapo kwenye Jasper amesema kuhusu sisi ndio tulikuwa created first. Sisi kile ndio tunasemanga aje? Hautaipata kitu perfect, una create.
Yeah, ni kweli.
Set precedence, exactly.
Mungu hawezi hata kupea kitu perfect.
Hata wewe mwenyewe si perfect.
Yeah, true.
Ni hata si ati ni 50-50, ni 100 100.
Kupata?
So nakuja na mamesi zangu. Unacheki mimi nikikam, lazima mwenye ananichukua kama bibi yangu. Unajua atachukua nini? Trauma zangu, mauchungu zangu,
Pata.
Kweli.
hata break zenye nishaikula, disappointment zote, weaknesses zangu zote.
Weaknesses zako zote.
Mimi si understanding, atachukua hiyo. Mimi nakwanga mchoyo, atachukua pia hiyo uchoyo yangu. Ata have kulive na hiyo ucho.
Unakuwa kachoyo.
Yeah, hiyo uchoyo.
Unakuwa kachoyo.
Unaona? Kuna msee hapendi chakula yake ikishikwa hata na anafaa na huyu dem atakuja aishi na hiyo kitu. Na kuna msee hasikizangi.
Hiyo ni mbaya.
Umeanza kuongelea Pablo. Unapata?
Unaona? Like kuna hao wasee na huyu dem anachukua package.
Yeah, ni kweli. Aha.
Alafu sasa kuna mimi mwenye nachukua ule msichana mwingine. Nachukua msee amerepiwa probably. So sex kwake haimaanishi kitu. Na nafaa nimteach that kitu ni sacred na ni tamu na ni kitu nafaa ikufurahishe. Kuna dem fulani anajua mapenzi ni scam kwa sababu vijana wote wenye amekuwa na residence zao inakuwa ni aje na kutumia na kula na kutupa na kula na tupa. Sasa anajua ni aje mwili yangu tu ndio tunaweza kuofa. Hana kitu kingine. So imagine nimependa huyo dem. Nachukua hiyo ni mteach.
That.
Una get?
Yeah.
Alafu kuna huyu msichana mwingine ni wa kanisa. Hajui starehe inamaanisha nini. Hajui kuishi like si ati ni kuasi Mungu.
Namwambia toka tu kwa hii ka box uko nayo, kuja nikuonyesha ni aje.
Yeah.
By the way, we can do life and still be in God. Unacheki?
Unaweza jibamba bado.
Kuna ule mokorino alitoa kiremba juzi, anafikiria sasa kwenda kwa rebel ni kwenda anasa, kwenda Koinange, kufanya hizo vitu zote, alafu
Sasa.
Yeah.
mimi nimemshika before atoke. Na juu kuna ile background ako nayo imemshikilia bado, nafaa kutame huyo msichana.
Yeah, but yeah.
Na kuna mdemu mwenyewe
Hey, man, how old are you?
Ah, sasa huyu boys nikaa kwa 40.
Ni vizuri. Hey.
na kuna mdemu mwenyewe kwao hajaifua.
Maze. Na feel kana ongea kana na uncle, man.
Unaona?
Mzee, umepatana na msichana hapa.
Anakupa zile wako ushago.
Hey, mpaka na feel wa hata nikitoa point I make sense.
Wala wako ushago anakuambianga usilewe.
Ah, acha, zi.
Wachana wa mama.
Hey.
So unaona kuna dem mwenye kwao ni privilege. Mzee, huyu dem hajui kufua ni kumaanisha nini, yeye anajua machine, hata si yeye anakaa kwa machine.
Yeah.
Ah, sasa
Kupika, cheki, unaona kupika hajui kupika. But ni msee mfiti na mmependana. Wewe kwenu ulianza kufulia kwa mto. Mka upgrade pole pole to a point where sasa privileges mahali mko sahi.
Kwa class yeah. Yeah.
unampata.
Mko juu na mko juu juu mko na nini na bana ya majini mbili. Tubana. Just hiyo ndio sasa upgrade ya wazazi wako wako on point, wako on top na wewe ndio umefanya hiyo upgrade.
Yeah. Yeah.
So huyu dem mpatana two different people, different backgrounds na mnafahamu mbili maisha pamoja.
Different backgrounds, yeah.
Unaona hao watu wawili, msee, mimi nani ana set precedence?
Like okay, tuseme tu hivi.
Lakini sasa msi hata ehe.
Tuseme hivi, hiyo time ya kufanya that building, I guess if I kufanyia kwa msee yako 20s, like our age.
Kwa nini?
Like acha nikushow.
Unafaa uanze sahi, man. Eh.
Nini hana?
Okay, on my own perspective.
Nini hauna? Nini hauna?
On my own perspective. Listen to this. Like mi sasa hizi na feel hii, unajua at 20s na guess unawasemanga vunja mfupa kama bado meno iko.
Kama meno bado iko. Si hapo ndo mifupa iko.
Like wanamaanishanga like you can do a lot of things time uko ni young. Saizi uko so much productive.
Yeah. Yeah, ni kweli.
And that's why my youth kaa sisi bado tujakuza kwa friendship, kwa fake friends.
Si hapo ndo tunakujia.
Haya.
Hapa sasa ndo hii ndo ina build.
Sasa and that's why unapata sisi kama boys, unapata maboys siku hizo wako kwa so much pressure.
Hii ndio foundation.
Unashapata msee ako kwa depressed, unashangaa, una feel man, una feel kama una progress.
Inabamba.
Hapo ndo unapata maboys wengi sana kwa depression. Saizi at our 20s unasikia wasee kuna pressure sana ya life.
Yeah.
Hiyo ni ukweli, ni reality na kila mtu
Unajua mbona
Eh.
anakapitia.
kila mtu anakapitia.
Kabisa.
Like sasa hizi hata saizi is not about financial stuff. It's not about financial stuff.
Eh.
It's about mental.
Money is the loudest tu.
Like una feel the mind is so low. Like una feel sky like fuck man. Hii dance hatari nafaa nashutaje ma MJ nafaa nini?
Nafaa kuwa, nafaa kuwa,
Unafaa
Inafaa kuwa like
nafaa kuwa.
una feel uko na una
hapo umenigusa, ni kweli.
Hebu fanya hivi, fanya hivi
get.
Ni kweli.
kidogo. Kula, unaona kwa gari.
Oh, kama nafanya hivi.
Unaona kwa gari?
Karibia, karibia, karibia.
Kama nafanya hivi
Unaona kwa gari?
Ehe.
Kwa gari, kwa ndege, kwa any automobile, kitu yote hata baiskeli inakuwa na brakes.
Ehe. Yeah. Itakuwa na?
Brakes.
Yeah, true.
Ile kitu sisi hatuna ni hiyo brake pad.
Sikiza. I'm going there. I'm going there.
Man, mngesema nisome kitabu jana.
So na so nikifika hii point ya kushow uwezi build huo msichana sahi, ile point ya kushow like sasa hizi na feel all my time nafaa ku create something.
Haujanielewa buda.
Usikize, nasikiza
Eh, hata mimi nimeona hajaelewa.
But ni sawa nakuona.
nakupata.
Ehe.
Umesema we should build together. Umesema na uko kwa relationship.
That is ukiwa kwa relationship.
Na nakushow
Eh, si ati hiyo ndo kazi yako ati unafaa umtengeneze.
Unajua hadi unajua ni aje?
Uko na pia life, man.
Buda. Tumesema ni 100 100, si ndio?
na nakwambia ndio.
100 kwa 100. Future si ati nakuja najipeana kwa msichana alafu yeye kazi yake anijenge. Inakaa hivi. Buda, mimi niko na msichana, nione msichana, let's say tuite hapana, Alicia ni weird.
Relationship.
But
Tumuite tu Alicia.
Eh.
tumuite tu Njeri, si ndio?
Eh.
Okay, tumuite Karo.
Ama Karo, sawa?
Huyo Alicia anamjua huyo. Ehe.
Si ule wa kanini?
Ati
Ule aka nini?
So unaona
ehe ehe.
Kanywaji. Okay.
niko na Njeri, niko na Karo ama Masi, whoever I choose. Nione ama I am attracted to this lady. Next steps ni kujuana.
Yeah.
So ni aje, jina nini nini nini. After some time naanza kujua character yake na kanga hivi, niko ai, nataka hata hii sasa zaidi.
Napatia hiyo process yote bro.
Courtship, inaitwa courtship.
Wachana na sura.
Napatia
Courtship period.
Nikikujua unaona hiyo ameanza kutumia maneno magumu hapa, misamiati.
hey, wacha kwa kizungu. Sasa akikosanga points sasa kusemanga Mesopotamia.
Ah.
Anaguza tu.
Yes, eh.
Anaguza tu guys.
Unatupa point alafu una yeah.
Hadi bado niko kwa conversation guys, eh.
So ndio tupande hapa kwa fake friends.
Yeah.
Pia hii ina trickle down to wewe pia, wewe ni fake love ama fake whatever.
Yeah.
Because hatuanzangi tukipendana.
Ilikuwa lini tulikuwa ongea na boys fulani hapo, tunaambiana. Kuna conversation tuna maboys, tunaambiana ni aje. Ndio mbona hizi sisi tuna fail sana kwa ndoa? Like mbona generation yetu ndio tu inakuwa ugumu kwa ndoa? Mbona ni sisi tu?
That going back to my point.
Unajua jamaa alisema nini?
Twende sasa.
Jamaa alisema ni juu sisi tuna work backward instead ya nika unaweka mabati alafu ndio ujenge foundation.
Nakupata eh.
Kwa sababu sisi tunapendananga kwanza ndio tukue marafiki. Whereas urafiki ndio unashikilianga ndoa even when love doesn't. Juu love ina fade. Mse, ulavidavi ina fade. Honeymoon inaishanga. So unaona hiyo honeymoon ikiisha, urafiki ndio inabakingi hapa sasa.
Huyo boys wako alikuwa right on that side. Acha nikupe perspective nyingine ya kujenga kitu backwards. Like on our current generation, tuko kwa ile point ya unaona wazazi wetu walikuwa on my downs nishapata Rudhu, mamangu aitwa Rudhu. So nasema date Rudhu. So on my downs Rudhu ashani spot. And the women before, sasa our mothers used to see potential ya mwanaume. But saizi wanaangalia uko na
Oh, what you have. What are you bringing on the table? Yeah.
una get. So saizi tuna build things backwards.
So you see,
That's why our mothers walikuwa so strong kukaa pamoja juu walikuwa wanaanzia nimeanza na
because they are building,
From scratch.
Jasper, Jasper nini nini nini.
exactly, they are building on something.
But sasa hizi basi Skylark
Na consistency yake ni manzi yako alikujua buda bila anything.
bas.
But Kenya alipenda ni pia wewe ni a man of your words.
Character yako.
That
Yeah.
Kwa sababu shida ingine ni promises, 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 promises to Timbuktu. Hakuna utaambia manzi yako leo na kupeleka date next month. Birthday yako na kutreat.
Next hivi
Wewe mzee, kazi yako tu ni kubonga. Unabonga, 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 hautimizi.
na ufanyi
Time yao wazee, buda na kukujia Sunday hii masaa. Budangu alikuwa anatoka kutoka kaa hapa hadi Garden City. Kalesa. Na si ati ni straight hivyo venye namaanisha. Na ataenda Sunday, every Sunday, na si lazima aone madhe.
milima na mabonde.
Nakupata.
Alienda consistently for 4 Sundays. Mwezi mzima hajai ona madhe.
Same same
Si sim.
Ah, hiyo si simple. Oh, sasa unaona ujinga
same
Na unajua alifanya
yetu. Unaona sasa ujinga yenye
same.
hiyo simp yake saizi ako na bibi for the past 31 years ako na bibi.
Sasa zimekaa Pablo same.
Juu ya usimp. Wewe uko na nini?
Okay, sasa mara
Nauliza tu.
Si ni ukweli, ni ukweli.
kunichukua. Umeanza umeingiza
Ni fact.
Sasa by the hiyo ndio kitu inafanya yenyewe msee like kama wewe hiyo ujinga
kwa roho. Unaingiza kwa roho. Hey, bro.
Jobuzi yake, ehe.
ya upuzi yako ukiambia msee ana simp, unajua unafanya u boys a feel inferior, a feel kama yes si boy, yes si mwanaume.
Sasa nishapata
Buda, unajua wale watu wanakalianga,
Si wenyewe bado ndo tuna discourage watu.
tusiingie huko kwa simping. Acha tusiingie huko.
wale watu wanasemanga wamekaliwa.
Kwa tumetoka kwa topic mbaya.
Wale wase tunasemanga wamekaliwa ndio wanaishi their best lives.
Imagine.
Nasikatai huko, hata sitaki kuingilia huko. Huko tukiingia huko mimi nawavuruga. Tutawapiga marisasi za vichwa hapa.
Ah, huyu jamaa anakuwa na masculinity nyingine mbaya.
Toeni nguo.
Wewe tunaweza kunyonga, unasikia?
Toxic. Hata si mbaya, ita toxic.
Tunaweza kunyonga na alafu tukupee dawa ya ukufa.
Sasa hiyo ni ana.
Tukue twice, like we can kill you twice.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Aya tuna
We can kill you twice.
Hata mimi na unajua unakuwa na ufala saa zingine.
sasa sikiza. Sikiza.
Aya, ulikuwa na point. Ulikuwa na point unasema sijui ya nini hapa, ehe.
Ilikuwa ile point ya building.
Fake friend, eh.
So your friend kwanza nikasema tunaitwa jenga vitu backwards. So sasa sikia akasema acha nitafute do kwanza ndo tafute dem.
The same thing.
So tunaanza kubuild in reverse.
So swali ni, una Skylar amesema nini?
Haya.
Kidogo tu ndio isipotee. Umesema Skylar atafuta do kwanza ndio atafuta dem. Si ndio?
So that's the reverse.
Na ameweka nini juu? Alafu akakuja kwa, alafu niambie sasa hii kisha umuhimu ya hii iko wapi?
Haya. Huko tutaguza huko.
Tutarudi hapo Skylar, ehe.
Ndio maana best yako nakwambia alikuwa right.
Tutarudi hapo. Pia na ubeste,
Sasa
Yeah.
tutarudi hapo juu ya fake.
ndio tunaanza
Hiyo fakeness unasema ni future. Ai, si anakuwa na kamera.
Yeah.
Niko na uradi na alilipishangi.
nakupata, unaanza?
Wacha hii haribike.
Walai, anaweza kosa kunilipisha.
Sikia, wacha hii haribike. Wacha hii haribike hii. Eh?
Niangalie hivyo bro, nitakushika bwana.
Na show affection wewe.
Gaidi.
Unasho.
Sasa nilikuwa nakushow.
Hii ikiharibika, Skylar
Hii ikiharibika ni hivyo.
Haiharibiki.
mitini.
Haumpati.
Huyu akihama, Skylar mitini. Anaweza move, oh, akuwe ni, ako place. Anaweza kusaidia ama apate mboka. Kuna place anaweza kusaidia.
Acha nyingine na Pablo kidogo. Pablo, ikifika 59 29 59 anza tu immediately, sawa? Sawa? Na hii conversation hadi kaitaisha sahi. So this is what I was trying to say.
Bonga.
Msee saizi at 20s, mimi na feel on my own perspective. I feel sina hiyo much time ya kuanza kujuana na dem, oh favorite color zake, oh kata build pamoja.
Sasa unaona.
It is me bro.
Ni yako, maliza.
Ama itataka story kwa yako.
Ni sawa, maliza.
Maliza ndo nikuonyeshe upuzi iko hapo.
Una jam nini?
Uko entitled to your own opinion by the way, but so share please by all means.
It's true.
Hata hiyo podcast bwana.
By all means share.
Sasa nilikuwa nasema hivi. So niko na feel like si hiyo time, no, hiyo potential niko nayo, like na feel sasa hizi I have to put everything I have kwa career yangu.
Into your
I have to put every minute niko nayo ya kwenda kujua ati, "Hey, damn, uko wapi? Saizi uko Thika? Ah, naweza come to na feel studio time na feel, cheki Pablo ni aje, utatokea man to shoot kitu. Skylark ni aje, Monday huko?" Skylark ananiambia, "Ah, Monday siko, niko na shughuli." Na try as much as possible kufix kwa schedule ya kila mtu. Siko na get.
Yeah, nakupata.
And that's why my boys tunapata kuna sasa kama mimi kocha kwa time hii sijui kama mnajua, hakuna mtu anajuanga hii. Kwa time I went into deep depression because of not shooting. Juu na feel fuck, sina kamera.
Ni juu hauwork na Kenya uko na passion yako I build.
Fuck, Skylark hayuko. Fuck. Sikiza. Yeah, sikiza. Acha nikushow. Nitakuja kuingilia huko. Huko nitakuja kuingia huko. The reason as to why I went into that depression using your words ati sina kitu niko nayo, and Skylark is here, he can testify about my journey. Kulia growth God anakupatianga fulani, una feel lazima usonge, unaona? Kwa time kwa shooting podcast na Skylark, tunaweka meza mbili juu, tunaweka kasimu hapo, tuna shoot.
Na tu vitabu.
Hata Pablo anajua. Like nika feel man, nitafanya hii shit mpaka saa ngapi?
Mpaka lini?
Mpaka lini? Like afu unajua kuna ile ukipata comfort fulani unaweza tulia hapo forever. So mimi sikuwa hiyo taka hiyo comfort.
Growth ni uncomfortable.
Eh?
Growth ni uncomfortable.
Bas. So mi nikasema wacha niache kushoot mpaka God, mpaka nipate kamera.
Hiyo ndio growth until upate kamera. Na sio ni prayer yako na God na si ametenda.
Na ametenda. Na hiyo ni I'm forever grateful.
Yeah.
Acha nikwambia. Sikiza sasa bado. So hii part ya mimi ku pull up, yani na feel sina hii time ya madem sana saa hii. You feel time so limited na sasa niko na great much potential ya kufanya a lot of things. So ni heri nisake hii kichele saa hii, ni heri ni set foundation yangu saa hii, mi as a content creator, as a msanii, ndio nikifika 30 already sha foundation concrete. Unaona kai concrete tumekalia hapa saa hizi bro, hii hata sijui jengo lini,
Hii bidhaa iko na miaka hii.
unaona? So the owner of this stuff, jamaa anauma mpaka sasa.
Ni juu niko na challenge like na kuelewa na understand like to na understand kutoka hapa hadi mwisho na ni very valid.
Nakupata
Ukweli ni kuna point unafika unakuwa zile za enyewe unajua. Hata acha nikupe story ya recently yangu tu personal ni ile mimi nilikuwa nafanya kazi kwa creative industry. Alafu nikajiambia si nijaribu tu corporate ni learn a few things.
pata
Nikaingia nikafanya ka short course ya law. Sasa kufanya ka short course nikaingia
ni lawyer kumbe. Kwa maana anachukua hivi.
zi si ni legal administrative assistant.
Kwa maana tuna kina lawyer, lawyers mind.
Asha read mindset.
Zi
Oh bro, ako like,
Ah, okay, sawa.
nilifanya short course nika
where were you on 21st February 2015 at 6 p.m.? Kumbe bro anatumia strategy.
unaona mimi nilichukua legal administrative assistant nika short course ya 9 months. So nikapiga nikaingia kwa law firm nikaanza kufanya errands kidogo kidogo, najipata na deal na wasee. Lakini kumbuka hii time yote niko kwa law firm, my creative mind haiwork. Like mi ni creative. Mi nilisare kuwa engineer ndo nianze kuwa creative.
Yeah. Kuwa creative.
So hii story yote inafanya ni aje? Unajua the biggest bit about myself iko tu huko chini na najua mahali God ameniitia. Because kila kitu ni calling. Talent yako ni calling yako mzee, juu hiyo ndio Mungu anataka u reach nayo wasee.
That's your purpose in this life.
You know, Skylar hizi vitu anafanyanga huku. Kuna mzee anaonanga Skylar anajua, kai, huyu boys hujitumanga hivi kila time.
Oh boys,
Mzee hata like zikifika mbili, uko na likes mbili lakini kesho una post.
kesho uko
Kidogo kidogo hivi uko likes 10 but una post.
tu future uko hapo ulishoot.
Uko consistent.
Shoot uko hapo ulishoot.
So hiyo kitu
Eh? Nasema nini? Acha kutu distract.
hiyo ni ile like unatamani grit yenye iko kwa mtu.
Umbwa.
Na sasa nataka kurudisha huyu hapa, kurudisha huyu kwa historia.
Kaa rada Pablo.
Mimi nilifika point nikaamua by the way unajua sifanyi kazi. Sitaifanya tena. Nikakaa kwa nyumba for 4 days.
59.
4 days mzee, sitoki kwa kitanda. Kazi hata sitoki kwa gate. Kazi ni kuingia choo, kurudi. Hiyo tu.
Pika, kula like huko tu kijani.
Pika nini?
Oh, eh.
Niko tu hivyo hata nashangaa chakula ni ya kazi gani. Saa hiyo kuna masimu zinapigwa home sijui nini na nini na nini na nini. Alafu saa hiyo ndio unakumbukanga. Unajua kuna msee alikuwa ni motivating na kasia alikufa. Aliboeka kupumua. Unaona? Like hizo ndio vitu zinaanza kukufikiria.
Even talk. Ati ulibwanga kupumua.
But aja hit.
Very lazy, very lazy boy.
Very lazy.
You know, in
Yaani before useme msee alikuwa lazy kupumua.
manze.
Very lazy boy.
Oh boys inamuuma. Okay, hiyo tuache nayo.
Anza tena. Eh?
29:59.
On that thought, tulia tu sasa ndio tuendelee. Anza tena tu hapo mahali iko.